Ibnu NYAMWERU Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
الحمد لله، الحمد لله الذي أمرنا بطاعته ونهانا عن معصيته، وعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتواعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته وأتباعه الأبرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا رحمكم الله بأن سرعة انقضاء الأيام والشهور والأعوام ظاهرة لا ينكرها عاقل ولا يجهدها إلا معاند مكابر. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alituamrisha kumtii, akatuonya, akatukataza kunako kumwasi, akaahidi Allah wale wote watakaotenda mema wakatekeleza amri zake wakaacha alichowakataza. Allah ameahidi kuwa kheri zake na neema zake kwao pindi watakuwa hai duniani zitathibiti, na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndio mafikio yao. Allah tujalie tuwe miongoni mwa kundi hilo, Allahumma amin. Na akatahadharisha na kuwaonya wale wote watakaokiuka kunako sheria yake, wakashindwa kutekeleza amri zake, wakajikita kuyafanya makosa katika yale wakatazwa wakawa wanatekeleza. Allah amewaonya akasema kwamba neema zake watu hao duniani pindi watakuwa hai, itafikia nyakati zitaondokea, na kesho siku ya mwisho moto wa jahannam utakuwa ndio mafikio yao. Allah tunakuomba tutenge mbali na kundi hilo. Twakiri kwa nyoyo zetu tukitamka kwa ulimi wetu ya kwamba hakuna pasai kuabudiwa kwa haki na kweli kuna swala la ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake hana mshirika katika hilo, mpweke ndiyo muumba na vyote vilivyobaki, tunavyojua tusivyojua, tunavyoona tusivyoona, tunavyosikia tusiosikia, kila kilichobaki kinyume chake Allah ni kiumbe. Na tunakiri kwa nyoyo zetu tukitamka kwa nyoyo zetu kwamba bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma. Ya Rabbi, nakuomba zipeleke sala na amani na baraka zako kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahaba zake kiramu takasifu na wote miongoni mwa waumini watakuwa tayari kufata mafunzo sahihi ya dini hii sawa na njia na nyayo alituachia mtume huyu. Mola wetu, kwa kuwa ni muweza Tukuomba tujalie sote Waislamu tu miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Ndugu zangu, nakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tunaishi zama za fitna, tuko mwishoni mwishoni wa dunia, zama ambazo wale waweza kuwazania kuwa ndio wao kumbe sio, zama ambazo wale waweza kuwazania kuwa ni wachafu kumbe ni wasafi, wale waweza kuwazania kumbe ni wanafiki kumbe ndio wasafi. Uchamungu wetu ni mdogo kuweza kuwa na kipambanuo cha kuweza kutofautisha. Njia pekee ili tufaulu katika maisha haya ya mitihani, katika maisha haya ya majaribio, ni pale tutashikamana na uchamungu. Allah ameahidi, anasema in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mkimcha Allah ukweli kumcha atakupeni kipambanuo kitakusaidieni katika mazingira mtakayoishi kuweza kupambanua kati ya haki na batili. Tutafute uchamungu kwa kila hali, na kila mwenye akili timamu anaona kadiri ya jinsi masiku yanakimbia, kufumba na kufumbua wiki imekatika, kufumba na kufumbua mwezi umekatika, kufumba na kufumbua mwaka unaondoka, na kadiri unaondoka ndivyo unakwenda na sehemu ya uhai wa kila mmoja wetu. Hilo halipingi isipokuwa labda mtu jeuri na mtu mkaidi. Allah tuepushe mbali na hali kama hiyo. Allah anatuamrisha na yeye ndiyo mjuzi, na akituhusia anasema, enyi waumini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei akafishwa mmoja wenu ili hali si Muislamu, kwani atakuwa amepata hasara. Tumwombe Allah tujalie sote pindi ambapo wamoja miongoni mwetu watafika mwisho wa uhai wao, ya Rabbi, tutakuomba uwape taufik, uwafishe ili hali Waislamu. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya dunia haya ambayo Mtume alisema amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik. Mtume alisema umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na ni wachache wanaovuka hapo. Wako wanaishi mpaka miaka 80, wanaenda kwenye 90 na wengine mpaka 100, lakini ni idadi ndogo sana. Wengi miaka 60, 63, 60 na ngapi, 70 ndio wazee na watu wanaondoka dunia, na wengine wanakufuata kabla ya umri. Ndugu zangu Waislamu, maisha duniani ukiyatafakari vizuri utaona sehemu kubwa ya maisha ni michoko, ni mitihani. Hasa vijana, kuna wakati anafikiria akizinyaka akawa na mali na pesa, anadhani atakuwa na maisha mazuri, lakini ukiwasogelea wale wanazo na wao wanalia. Wagonjwa ambao wako hospitalini wanalia wapate afya, wakizani kwamba wakiwa na afya watakuwa vizuri, lakini ukiwafuata hawa ambao wako na afya na wao wanalia. Asiokuwa na mtoto kilio chake kikubwa apate mtoto, na akipata wengi ni bora, lakini Allah akimfungulia, ukiwauliza wale wenye watoto wanakuambia malezi ni mazito. Na vile vile mwenye watoto anachoka pia. Watu wanazeeka kabla ya wakati, wakikimbizana na maisha kwamba natafutia familia yangu ili nikiondoka wasije wakapata shida. Hata ukipata starehe ni ya muda mchache, lakini tuwe na yakini ya kwamba baada ya kufa kuna uhai tena wa milele, na hasa Allah akituchagua tukawa miongoni mwa wale wataipata pepo yake, tutaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Allah atujalie sote pepo iwe ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Allahumma. Ndugu zangu Waislamu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye akizungumza Mtume sio story, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah, maneno ya busara, maneno ya hekima. Mtume anasema ma min amin illa walladhi ba'dahu sharrun min hatta talqaw rabbakum, rawahu al-Bukhari min hadithi Anas. Mtume Muhammad anasema, anawaambia Waislamu na watu wenye akili timamu kama nyinyi, ma min amin, hazipatikani nyakati, hauji mwaka isipokuwa unaokuja baada ya huo sharru min, unaokuja baada ya huyo ni mbaya kuliko huo. Hata talqaw rabbakum, mtakwenda hivyo Hivyo hivyo, kila zama inayokuja baada ya nyingine ni mbaya kuliko iliyotangulia. Ukitaka kunielewa, zama za Mtume ni bora kuliko zama za Abubakar, na zama za Abubakar ni bora kuliko zama za Umar ibn Khattab, na zama za Umar ibn Khattab ni bora kuliko zama za Uthman ibn Affan, na zama za Uthman ibn Affan ni bora kuliko zama za Ali ibn Abi Talib, na zama za Ali ibn Abi Talib ni bora kuliko zama za Muawiya ibn Abi Sufyan, na zama za Muawiya ni bora kuliko zama za mwanaye Yazid ibn Muawiya. Na ukitazama hata ndani ya nchi yetu kwa akili ya kuelewa, rudi nyuma kule uende unatazama, utaona za kabla ni bora kuliko ambazo tupo. Mtume anasema mtaenda hivyo hata talqau rabbakum, mpaka siku mtakutana na Mola wenu. Kwa lugha nyingine, mpaka siku kiyama kitaingia. Kilichobaki ni nini? Ukiona kuna mitihani katika zama hizo, isbiru, fanya subira, alafu mzanie Mola wako vizuri. Usikae unalia kwamba Mungu ondoa, tutolee kiongozi, tutolee huyu, ukafikiria kwamba anayekuja ndio bora. Hasha lillah, atakayekuja ni mbaya kuliko aliyotangulia. Mtume Muhammad sallama, hadithi kwa Sahih Bukhari tuliyosoma, waqala aidha, na akasema Mtume, ma min amin, hauji mwaka, wa yankusu alkhair, isipokuwa kheri zinakwenda zinapukuchika, zinapunguka, wa yazidu shar, na shari inaongezeka. Kama zama tunazoishi hizi zama tuko sisi, sio kama zama walikuwa baba zetu. Zama za baba zetu walikuwa na mapenzi, walikuwa na mshikamano. Zama za mashehe, zama za wazazi wetu, walimu walikuwa wanaheshimika, walikuwa wanasaidiana, walikuwa na umoja, walikuwa na mapenzi. Zama zetu ni zama tuko kama tulivyo, sote ni mashahidi. Fitna nyingi, chuki nyingi, bid'a nyingi, maasi mengi na mengine machafu. Allah tuondolee nayo. Kilichobaki ni nini? Akasema Mtume wetu Muhammad sallama, anna min alamati saa, katika dalili na alama za kwamba kiyama kinakurubia, an tunazza albaraka min kulli shay. Katika dalili za kiyama, mstafuti mbali, ni pale mtaona kila mnachokifanya Allah anaondoa ndani yake baraka. Na mwenye akili timamu huwa halilii kumiliki vingi, lakini mwenye akili timamu huwa analilia kuwa na baraka nyingi katika vile vichache ambavyo Mungu amempa. Na ndio maana alikuwa Mtume Muhammad kathiran ma kana yad'u fi du'ahi, mara nyingi alikuwa Mtume akiomba dua na hasa kunuti, hamalizi isipokuwa atasema wabarik lana fima ataitana, Mola wetu na utubariki kwa kila ambacho utakachotupa. Allah akikupa mtoto akambariki, utakuwa ukimwona mwanao nafsi yako inatulia na unafurahi. Allah akikupa mke au mume kwa mwanamke akaweka baraka ndani yake, ukimwona mwenzako utarizika. Allah akitia baraka zake kwenye pato lako, utaishi maisha mazuri yasiyokuwa na husna wala chuki. Allah akitia baraka kwenye umri wako, utanufaisha wengine. Allah akitia baraka kwenye shamba lako, mavuno yatapatikana. Allah akitia baraka kwenye elimu yako, bila shaka watu watanufaika. Na baraka hairithiwi. Usizani kwamba mzazi wako akiwa na baraka na wewe unaweza ukairithi, wala baraka hauisomi kwenye darsa wala kwenye khutba. Walbarakatu min Allahi subhanahu wa ta'ala, baraka ni gao analigawa Allah subhanahu wa ta'ala, anampa na kumbariki yoyote aliyemchagua yeye. Allah tunakuomba tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao umewabariki ya Rabbi, Allahumma amin. Wa ma maana albaraka, na baraka maana yake ni nini? Albaraka maana yake ni nini? Wama asbabuha, na kwa wale wanaitaka baraka njia zipi wazitekeleze ili wapate baraka? Wama hiya almawani, na vipi ukifanya nini kama una baraka unaweza ukazipoteza au ukazikosa. Albaraka hiya alkathratu fi kulli khair, neno baraka ni kheri mkila kitu, kila kitu Allah kitebu baraka ndani yake panakuwa ni kheri, ndiyo baraka. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad akatuhusia usia ambao unatia woga, akasema Mtume, idha raaita Allaha yun'imu abdahu ala maasihi fa'lamu annahu istidraj. Ukiona Allah anazidi kumneemesha mja wake, au ukajiona hata wewe Umezamilia kwenye dimbwi la madhambi la makosa, maana bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajijua. Ukajijua kwamba hauko vizuri kiibada, kimsimamo, lakini ukaona kila unachofanya Allah anazidi kutia tiki, kila unachofanya, kila unapopanga mipango yako unapatia, pamoja na kuwa unajijua kumchafu. Faalamu annahu istidraj, kaa hange, huyo ni mtego wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika desturi ya Allah, kama Allah hajataka kukunusuru, unapozamilia kwenye uchafu anakupa kamba ndefu mpaka unahisi kama labda una kinasaba na Allah, alafu inafikia nyakati anakukokota kama alivyokokota Firaun lanatullah alayhi, pale ambapo hakuna tena namna ya kuweza kutubu. Allah tulinde tusi miongoni mwa hawa. Wa Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mtume, idha ahabba abdan ajjala lahu aluquba fi dunya. Mtume anasema Allah akimpenda mja wake anaharakia kumwadhibu duniani. Kuna watu wakifanya makosa Allah anawapa mitihani hapa hapa, ili ile mitihani iwe ndiyo tayari kule akhera, Allah hatakupa mingine. Huyo ni yule amependwa na Allah. Kwa hiyo ndio maana usichukii sana, usikasiriki sana unapopatwa na mitihani. Yawezekana kuwa ikiwa ni kheri na wewe haujui. Unaweza ukapenda jambo kumbe ni shari kwako, na unaweza ukachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwako. Ukijiuliza kwa nini, kwa nini, majibu ni mafupi, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu ndio na majibu anajua na nyinyi hamjui. Ndugu zangu Waislamu, asbabu usuli baraka, ukitaka kuzipata baraka njia ziko nyingi, lakini mimi nitakuhusia njia fupi sana tano, tena nyepesi. Ya kwanza, taqwa Allahi wa tawakkul alayhi, mche Mwenyezi Mungu kweli wa kumcha, na katika maisha yako mtegemee yeye peke yake, usitegemei sababu. Na kumcha Mungu ni kutekeleza mawili, fi'lul ma'murat wa tarki almanhiyat. Jikite kila alichoamrisha Allah asikukosi emo, kila unachojua ni amri ya Allah uwe emo. Tena Allah amekurahisishia, anasema fattaqullaha mastata'tum, mche Mola wako kwa kiwango unachoweza. La pili, wa tarki almanhiyat, kila alichoharamisha Allah, alichokataza asikuone, asikukute, jitenge mbali, ili ukianguka mkosa iwe ni ibilisi amekuteka, lakini sikutokee ukaazimia mwenyewe kumkosea Mwenyezi Mungu. Mungu ni mpole, lakini Mungu akichukia na azibu vibaya. Allahumma la tuadhibna bima faala sufahau minna, Mola wetu usituadhibu kwa makosa yanafanywa na wajinga miongoni mwetu. Allahumma amin. La kwanza ni hilo, mche Mungu kweli kumcha na umtegemee Mwenyezi Mungu. Kila siku unasali sala ya sunna, sala ya faradhi, haumalizi isipokuwa utasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hili neno mara nyingi tunalisema kila rakaa, wewe peke yako ndio ninakuabudu na wewe peke yako ndio nakutegemea. Liweke sasa katika matendo, kila utakachofanya usitegemei sababu, lakini mtegemee Allah anayemiliki sababu. Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kukufungulia hata yale tunaita vizingiti, les obstacles, huwa zinageuka kuwa avantage kama Allah ametaka kukupa. Na Allah akiamua kubana akakunyima hata zile ambazo wewe unahisi kwamba ndio sababu, ndio labda nina kigogo mbele yangu, nina hivi, wallahi hautapenya na hautapita. Allah peke yake ndio mgawaji wa riziki, na Allah peke yake ndio anamuinua mtakaye na anamshusha amtakaye. Ukitaka na wewe, fasalullaha min fadlihi inna Allaha kana bikulli shay'in alima. Na wewe ukitaka mwombe Allah katika fadhila zake, hakika ya Mwenyezi Mungu jua kila kitu ni mjuzi, anajua kwa nini kampa huyu na kakunyima wewe. Inawezekana amekunyima kwa sababu anajua angekupa labda na dini yake usingetekeleza ipasavyo. La pili, albirru wasilatu rahim. Ukitaka upate baraka, jikite kuwa mtu wa kutenda mema, na hasa silatu rahim, watendee wema ndugu zako. Kuna watu ambao wameharibika, wako watu ambao ni wepesi kuwasaidia marafiki wa jamaa, watu wa mbali, na unasikia kwenye makundi wanasema fulani kwa rafiki zake aumgeuzi mkono na ukunjua anagawa, lakini kwa ndugu zake wa damu, wadogo zake, wakubwa zake, baba zake wadogo, washangazi, hatoi, wanalali. Mtume Muhammad ametufunza, Mtume anasema Khairu sadaqa sadaqatun yunfiqu almar'u ala iyalihi, sadaka bora ni sadaka ambayo mtu anaitoa kwa familia yake, na sadaka nzuri ni ile ambayo unaitoa kwa ndugu zako. Ukiendeleza udugu na ndugu zako ni moja miongoni mwa sababu za baraka kunako pato lako na baraka kunako maisha yako, na Allah anafika na kuongezea umri wa kuishi. Amesema Mtume Muhammad sallama, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, yule ambaye anayetaka riziki yake ipanuliwe, wa yunsha lahu fi athari, na anapendelea aishi muda mrefu, falyasil rahimahu, aendeleze udugu na ndugu zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake akaahidi, la yadkhulul janna qati'ur rahim, yoyote atakayevunja undugu na ndugu zake, asali anavyosali, atoe anavyotoa, la yadkhulul janna, Allah anasema hatoingia peponi. Jitahidini ndugu zangu Waislamu, kama una bifu na ndugu yako, jitahidi uweze kuyatatua pindi ambapo akili yako iko timamu na afya bado inakubali, kwa sababu dunia tunapita. La tatu ambalo ni njia rahisi ya kupata baraka, addu'a bil baraka. Ndugu zangu Waislamu, tujihimize kuombeana dua kunako swala la baraka, na hasa kunako salamu. Waislamu wengi yatahawalu fi salam, Waislamu wengi wamekuwa wazito, wazembe wanapokuwa wanasalimiana. Mtu anakatikisha kwenye kipengele cha kwanza au akizidi kwenye kipengele cha pili, wakati kile cha tatu cha mwisho kwenye salamu ndio kuna dua, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Fika huko, amani ya Mungu iwe juu lako na huruma wake na baraka zake. Baraka. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallama bi abi wa ummi, huyu ndio mzazi, akatwambia kwamba kafiri asiyokuwa Muislamu inajuzu kumwombea amani, kutolea salamu, salamu alaykum, na kumwambia wa alaykum salam, lakini haijuzu kumwombea rahma na haijuzu kumwombea baraka. Baraka waombee waumini wenzako, na vile vile kwenye dua. Na ndio maana ukisikia mwenzako ameoa, hata kama hajakupakadi, hata kama hajakutaarifu, hata kama hajakuita kwenye harusi yake, usilaumu, lakini muombee dua ya baraka. Barakallahu lak wa barakallahu alaik wa jamaa bainakuma fi khairi. Allah akubariki kwa mkeo uliomuoa, na Allah amfanye mkeo awe baraka kwako, na nyote wawili akukusanyeni chini ya baraka zake. Hata vile vile ukisikia ndugu yako amejaliwa kupata mtoto, kabla ya hujauliza ni wa kiume au wa kike, muombee dua kama alivyotufunza Mtume. Ukisema barakallahu lak fil mawhubi lak, Allah akubariki kwa huyo mtoto aliyokupa bila juhudi yako. Washakarta alwahi, na akujaliwe miongoni mwa wale wenye kumshukuru ya Allah aliyokupa mtoto huyo. Wabalagha ashudda, na Allah akukuzie mwanao huyo afike mtu uzima. Waruzikta birrahu, na Allah akuruzuku utiifu wa mtoto huyo. Maana kuna wale wanawalea watoto wanawakuza, lakini baadaye mtoto anakuja kuwa mtihani kuliko kumtii mzazi wake. Yeye labda ndo anakuja hata kumpiga na kumletea sababu za maradhi ambayo mzee anakuwa hatoki ndani. La nne, aljud walkaram, kutenda wema na mtu kuwa mkarimu. Mungu anawapenda wenye kujitolea wengine. Ahabbu nnasi ila Allahi anfahum linnas, anaowapenda Mungu zaidi katika binadamu ni wale ambao wako tayari kuwasaidia wengine. Ndugu zangu Waislamu, zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, fi zamani almadani, katika zama zile za Madina, baada ya haswatan ya vita vya Uhud mwaka wa tatu, Waislamu hali ilibadilika, wakaanza kuwa matajiri, tofauti na jinsi walivyokuwa Maka, wako chini ya mikazo ya washirikina. Uwezo ukawa mkubwa kwa wengi miongoni mwa maswahaba, chakula kikawa kingi, neema ikaonekana kwa maswahaba. Siku moja Mtume amekaa msikitini, mmoja miongoni mwa maswahaba wake ambaye anayejulikana kwa jina la Wahshi, Mwafrika mwenzetu, mtu mweusi kama mimi na wewe, akamuuliza Mtume suala, akamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna naakul wala nashba, Alhamdulillah, Madina hali ni nzuri, chakula kipo, tunakula chakula tunacho, alhamdulillah, wala nashba, lakini pamoja na kula sana hatushibi. Tofauti na jinsi ilikuwa Maka, hali ngumu, chakula kichache, lakini tukila tunashiba, lakini Madina tunakula hatushibi. Mtume Muhammad sallam akawauliza swali moja, akamwambia la'allakum taftariquna fi ta'amikum, yawezekana mnapokula kila mtu anakula cha kwake. Haya ambayo ndio kizungu kwa leo, nakuta hata baba na mama na watoto meza moja, kila mtu anapakua sahani lake. Mpaka kwenye harusi ndio hivyo. Tuko watoto wachanga kule, nakumbuka harusi tulizoziona walikuwa wanapangwa watatu watatu mpaka watano watano, lakini leo kila mtu anapewa sahani lake. Mtume anauliza maswahaba, la'allakum taftarikuna fi ta'amikum, yawezekana mnapokula kila mtu anakula cha kwake. Wakajibu na wengine msikitini wakasema, naam ya Rasulullah, ndio. Mtume akatoa maelekezo akasema, ijtamiu ala ta'amikum yubaraku lakum, kusanyikieni kwenye chakula chenu kwa pamoja, mtazipata baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yanaonekana kwa kila mwenye akili ya kutafakari. Leo uwezo uko kwa wengi, unamkuta dume amejaliwa na Allah na wake wawili mpaka watatu, kila mmoja katika wake zake amemweka kwenye jumba lake tofauti na mwingine. Huku anazaa watoto, huku anazaa watoto, huku anazaa watoto, huku anakula, huku anakula na huku anakula. Tofauti ya zama za babu zetu, wake watatu wanne, nyumba moja, na kila bi mkubwa ana zamu yake ya kupika, na anapopakua kuna chakula cha kwenda barazani ambacho wanamume wanakula watu wazima, kuna chakula cha vijana vijana wavulana wanainukia, na kuna chakula cha mabinti, na kuna sinia ya vitoto vidogo inatengwa pale. Tumia akili yako utizame kwa leo. Wale wa zamani Allah alitia baraka, wamezaliwa matumbo matatu mpaka mane, lakini wana mshikamano, wana mapenzi. Tunakuwa ndio tunakuja kuelewa, kumbe baba mdogo hachangii mama na baba, kumbe baba mkubwa hachangii mama na baba. Tunakuja kuelewa, tumeingiza akili. Leo pamoja na kuwa wako nyumba tofauti, kata tofauti, lakini unakuta mtoto mkubwa kwa bi mkubwa na mtoto mdogo hawana hata mahusiano mazuri, na si ajabu hata watoto wa mama mmoja hawana hata mahusiano mazuri. Hadithi ya Mtume Muhammad sallama imepokelewa na Abdullah ibn Abbas, anasema ametukataza Mtume, anasema la taakulu min wasati at-ta'am fakulu min hafatai fa inna albaraka yanzilu min wasati at-ta'am, mnapokula msili katikati ya chakula, kuleni pembeni, mwende mnasogea sogea, kwa sababu baraka za Mungu mnapokula zinateremka ndani ya chakula kwa kupitia pale katikati. Babu zetu walikuwa wanaweka mboga, baraka inaingia kwenye mboga, inaingia kwenye ugali, na wenye kula wanapata baraka na wanapata afya na mapenzi. Leo wengi tunakula kwa kuwa hamna baraka, kile chakula kinakuja kutokea kuwa maradhi. Allah atulinde na kuepusha na hali zilizokuwa hivyo. Ndugu zangu Waislamu, na la tano katika njia za kupata baraka, husnu tanzimi alwaqti wa iktinami. Na hili Waislamu wengi tumefeli. Husnu tanzimi alwaqti, mtu kupanga muda wake vizuri. Kunako ibada aya ziko wazi, mashekhe wanasoma kila siku, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa Waislamu ni kwa nyakati maalum. Kwenye saumu ya Ramadhani inajulikana pia ayaman maadudat, ni masiku yanahesabika, ni kulindana nayo. Kwenye hija hivyo hivyo, hija ni kwa miezi maalum inajulikana. Alafu namkuta Muislamu anafunga Ramadhani zaidi ya 10, anasali sala tano zaidi ya miaka 20, lakini kuna kwa kazi zake za kila siku, majukumu aliyopewa, anashindwa kuulinda muda kiasi ambacho hata akikupa program nitakujia saa 7, akifika mapema anafika saa 8. Hauwezi ukapaka baraka. Mtume Muhammad bi abi wa ummi alituombea dua, Mtume akasema Allahumma barik ummati fi bukuriha, Mola wangu nakuomba ubariki umma wangu mapema sana asubuhi. Na ndiyo maana ni makosa na haipendezi, ingawa si haramu, haipendezi Muislamu hasa wa kiume kurudi kulala baada ya sala alfajiri kabla jua halijachomoza, kwa sababu ule ni muda baraka za Allah subhanahu wa ta'ala zinashuka.
Na ndio maana nchi za wenzetu zimeendelea, hata kama walikosa tauhidi, lakini nenda nchi za Uruba, nenda nchi za Marekani, achana na hao, nenda East African, nenda Kenya, nenda Dar es Salaam, hakuna mwanaume utakutana baada ya alfajiri amelala. Ndio watu wanachomoka wanaenda kufanya sababu. Mtume alishaomba dua, baraka zinashuka na wanapata. Sisi wengine, anachelewa mwalimu, anachelewa mwanafunzi, anachelewa na shekhe wa kusalisha msikitini, anachelewa na maamuma na anachelewa kiongozi, na bado mnataka tuendelee. Bado safari ni ndefu, lakini siku tutalichunga hilo la muda, bila shaka Allah atatia baraka na tutafaulu. Na la tano ambalo ni la mwisho katika njia za kupata baraka, kathratul istighfar. Jitahidi ulimi wako muda mrefu sana huo unamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Neno astaghfirullah, astaghfirullah liwe sana, maana pako Waislamu ambao kinyume cha sala ya faradhi ya misali akamaliza salamu salamu ndio anahitaja mara tatu, harudi tena kutaja hilo neno mpaka tena baada ya sala nyingine. Huyu ni msiba. Wakati alikuwa mtume wetu Muhammad sallama kana yastaghfir akthar min mi'ati marra fi al-yawm, mtume alikuwa anasema astaghfirullah zaidi ya mara 100 kwa siku. Na wewe si vibaya kwenye dhikri zako za asubuhi ukafanya istighfar. Ukitaka faida kubwa, rudia ukasome kwenye suratu Nuh aya ya 10 mpaka ya 12. Allah ameyanukulu kwa wale kusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Nuhu anaambia Mungu, niliwaambia waja wako mtakeni sana msamaha Mwenyezi Mungu, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaikum midrara, atafungua mbingu yake mtapata maji mengi, akimaanisha mvua zitanyesha, na mvua zikinyesha zinakuja na baraka. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin, matokeo zitakuja na baraka, mtapata mali nyingi, na kwa kuwa mtakuwa mnapumzika mtazaa watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, mtapata mabustani mazuri katika maua yenu, na vile vile mito itajaa maji, hamtosumbuka na maji. Ndugu zangu Waislamu, tuzitafute baraka, na kama nilivyokuambieni, albarakatu min Allahi subhanahu wa ta'ala. Mawani'u albaraka, kuna wale ambao Allah ameshawabariki, lindeni hizo neema. Mtume anasema idha kunta fi ni'matin far'aha. Islamu, ukiwa na neema ya aina yote ilinde, ilinde, kwa sababu ukimkufuru Mwenyezi Mungu hiyo neema, Allah ana uwezo wa kuweza kunyang'anya. Kwa hiyo kama una baraka ilinde. Miongoni mwa sababu zinazopelekea baraka kuondoka, kathratul maasi, ukizama kwenye dimbi la maasi. Kuna watu kabla Allah hajawafungulia walikuwa wacha Mungu, walikuwa kwenye ibada uwakosi, lakini baada ya Allah kuwapa uwezo wamefungua kila aina ya starehe za haramu. Natafuta shari na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama Allah hakuondoa uko hai, basi ataondoa hata ukishaondoka. Kwa hiyo njia pekee ya kudumisha ile baraka, Allah akikupa neema mshukuru Allah. Na katika kumshukuru Mtume akatufunza njia tatu. Njia ya kwanza, ashukuru billisan, ulimi wako huwa unakiri. Hata mtu akikwambia uko vizuri, unasema alhamdulillah, usifasiri mengi, kwa sababu binadamu wakati mwingine si wazuri. Njia ya pili, ashukuru bilqalb, nafsi yako ikiri kwamba hii neema ni Allah amenipa, sio nguvu yangu wala sio ujanja wangu. Na njia ya tatu, ashukru biljawarih, itumie sasa katika njia inayomridhisha Allah. Amekupa neema ya afya, sali, pakiwa zege sehemu wanamwaga, katumike na wewe, tumia nguvu zako, hivyo Mwenyezi Mungu atakulindia afya yako. La pili ambalo limewapelekea wengi wamekosa baraka, ataamul biriba, mtu kutumia riba. Waislamu wengi wana tabia hakukopi isipokuwa atakuomba umlipe na nyongeza. Na kukopa laki yangu ni ya kazi, unasema utarudisha baada ya miezi miwili, lazima urudishe 100,000 na faranga 20,000. Hiyo 20,000 ni riba. Ukiwa na hiyo tabia, tafuta kusanya ujuavyo. Wallahi ninaapa, niko kwenye mimba, Allah hiyo mali ataididimiza. Yeye ndo aliahidi akasema, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu anaikausha na kuiangamiza mali ya riba na mali inayotolewa sadaka Allah anaizalisha. Na la tatu, alghishu walkhidaa, ulaghai na udanganyifu. Wako watu wana hizo sifa na ni mbaya kama ni Muislamu. Mtu anauza biashara zake, Anawatapeli watu na kuambia ni asli, ni original, wakati sio original. Huyu ananunua maskini amekuamini, lakini Mwenyezi Mungu anajua uhalisia. Ile biashara Allah anatoa baraka. Huyu aliyonunua hatanufaika naye, na wewe pesa aliyokupa hatanufaika naye. Na ndio maana wako watu wanafanya kazi miaka, lakini yeye mwenyewe akijihesabu anaona kama hapigi hatua. Jichunguze ndugu yangu Muislamu, na inakuwa ni mbaya mnapotumia udanganyifu wa kuapia kiapo. Mtu anamkinaisha mtu kwa kuapa kiapo. Na la mwisho kabisa, hubu dunia wa karahiyatul maut. Katika yale yanapelekea watu wakose baraka ni kupenda maisha ya duniani na kukataa na kuchukizwa kufa, wakati tunahitaji pepo na hakuna njia ya kwenda peponi isipokuwa kifo, lakini watu hawataki kuondoka dunia. Ukiipenda sana dunia utakimbizana sana na dunia, matokeo utakosa baraka za Allah, wakati Allah amesema wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau sehemu yako ya dunia. Sehemu sio kwamba dunia uipe kipaumbele. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, hakuna neema kubwa ambayo tuko nayo kama neema ya Uislamu. Huyu Uislamu ambao mimi na wewe tumeupata bila juhudi, huyu Uislamu huyu ambao kila mmoja atautolea ushahidi mbele ya Allah. Kama tumeshindwa kuutendea haki, basi tujilinde tusiwe sababu ya kuudhalilisha. Tumwombe Allah tuthibitishe kwenye Uislamu na tupe sote mwisho uliokuwa mwema. Tumtake Allah msamaha, hakika yeye ndio mwenye haki ya kusamehe viumbe vyake. Astaghfirullah. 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 Allahu Akbar. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu, yeye ambaye atuchagua sisi wachache katika wengi, aliwajalia kuishi eneo hili la maziwa makuu, akawatunuku neema ya Uislamu. Laiti ya kwamba Allah asingetutunuku neema hiyo, tungekuwa wenye kuipata hasara kama wengine. Sala na amani kutoka kwake zimwendee nabii wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na hadithi na sahaba za kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waumini atakuwa tayari kufuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Allah, tunakuomba nasi tuweke katika kundi hilo, Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakusieni nikimaliza ya kwamba baraka zinatoka kwa Allah, na muombe sana Allah akupe baraka. Waombee watoto wako dua ya baraka, mali yako iombee dua ya baraka, pato lako liombee dua ya baraka. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala sana, na hasa uzichague zile nyakati ambazo tumefunzwa kuwa dua inapokelewa, na ujitahadhari usiishi maisha yako ukiigia kwa wengine, usiishi maisha yako ukishindishana na wengine. Maisha ya duniani si mashindano. Kila mmoja na riziki yake ameandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kile ambacho ni cha kwako kitakuwa ni cha kwako, hata kama wengine hawatapenda kiwe cha kwako, na kile ambacho Allah kukuandikia, hata kama watu wakikusaidia, hakiwezi kuwa cha kwako. Anachotaka Allah kiwe kinakuwa, na asichotaka Allah kisiwi hakiwi. Yeye mpweke ndiyo mpangaji, na anachopanga Allah lazima kiwe kwa pindi na kwa wakati aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi sana uepukane na kushindishana na wenzako. Jitahidi sana uwe mwenye kusamehe, na kusamehe haijamaanisha kurudiana na yule aliyokukosea. Unaweza kumsamehe, lakini si lazima mpaka mrudie kuwa pamoja au kumrudisha kwenye ile nafasi aliyokuwepo, maana binadamu vigeugeu. Unaweza ukamzania vyema ukamrejesha akakuangamiza, lakini jitahidi sana uwe mwenye nafsi ya kusamehe ili nawe upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua tatu dumu zako katika maisha yako, dumu nazo. Dua ya kwanza, mlilie Allah, umuombe sana, Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, Mola wangu nakuomba unipe mwisho uliokuwa mwema. Dua ya pili, muombe sana Mwenyezi Mungu kusema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dini. Mungu una uwezo wa kugeuza nafsi za watu, wana imani mchana, usiku imani imepotea, leo ni Waislamu, kesho ni wanafiki.
Jana walikuwa makafiri, leo ni Waislamu. Thibitisha nafsi yangu kunako dini yako. Na ya tatu, muombe, mwambie Mwenyezi Mungu, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala taatik. Mungu na uwezo wa kuelekeza nafsi za waja wako, elekeza nafsi yangu kunako utiifu wako. Yoyote atakupokelea Allah hizo tatu, unaondoka dunia na unakuwa umemaliza vizuri. Tumwombe Allah sote kwa pamoja tukisema, ya muqalliba qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala taatik. Allahumma inna nas'aluka husna alkhatima birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithalan li amri llah wa hubban bi rasulih. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa al-arba'a Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kafarata wal mushrikin wa dammir a'daa ad-din. Allahumma alif bayna qulubil mu'minin. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batilan batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa amwalina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin waj'alna kullana mubarakin aynama kunna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim as-salat.
Ibnu Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.